Iko hivi, mwanaume mzuri huwa anawekeza kila kitu kwa ajili ya mwanamke anayempenda. Huwa anawekeza upendo, anawekeza hisia, anawekeza muda, anawekeza subra na anakuwa mvumilivu pia. Mwanaume mzuri huwa hamchukii mwanamke anayempenda kutokana na madhaifu ya kitabia aliyonayo, bali huwa anakuwa na matumaini makubwa sana ya kuona huyu mwanamke siku moja anakuja kubadilika, anamuelewa na anakuwa kama yeye anavyotaka. Mwanaume mzuri huwa anakuwa na matumaini makubwa sana kwamba nitampa muda huyu mwanamke, nitakaa naye chini, nitazungumza naye, nitamuelimisha, nitamrekebisha, nitamshepu, atabadilika, atakuwa kama mimi ninavyotaka. Hivyo ndivyo mwanaume mzuri alivyo. Mwanaume mzuri huwa hahofii kutenga muda wake, kutenga saa moja, masaa mawili au masaa matatu kabisa, akiwa anazungumza na mwanamke anayempenda ili amuelimishe, ajirekebishe kwenye vitu ambavyo mwanaume anaona kabisa vinaleta dosari katika moyo wake. Mwanaume mzuri huwa anawekeza kila kitu kwa ajili ya mwanamke anayempenda. Huyo mwanaume ambaye anakukalisha wewe saa zima, anazungumza na wewe, analalamika na wewe, anakuelimisha wewe, ukae ukijua anakupenda na ndio maana amewekeza muda kwako. Huo muda anaokaa anazungumza na wewe, maana yake ana matumaini bado kwamba utamuelewa na utajirekebisha. Hajakukatia tamaa, bado ana matumaini. Ndio maana anakupa muda wake wa kukaa akakuelekeza kwamba mke wangu 1, 2, 3 mimi sitaki, au mchumba wangu 1, 2, 3 hebu achana nacho. Mimi natamani tunavyoingia kwenye maisha ya ndoa uwe umekuwa 1, 2, 3. Mwanaume mzuri huwa hakuchukii kama wewe unavyosema. Huo muda mwanaume anaokupa wewe, anakaa anazungumza na wewe saa moja, masaa mawili, masaa matatu, sio kwamba anazungumza kwa sababu ana chuki na wewe. Anazungumza kwa sababu anakupenda. Mwanaume mzuri anakuwaga mvumilivu sana. Anaweza kawa anazungumza na wewe kwenye kitu kimoja hata miaka miwili mitatu, bado hakati tamaa, anatumaini iko siku utamuelewa. Lakini unajua hata wao pia wana moyo. Mwanaume akiwa mzuri huwa inafika kipindi ana give up, anakukatia tamaa. Mwanaume mzuri anawekezaga kila kitu kwako, na ikifika wakati wa kuondoa, ataondoa kila kitu kwako. Yaani wewe, huyo mwanaume ambaye anakaa na wewe anakurekebisha, anaongea na wewe muda mrefu, sasa hivi unamchukulia anagubu, sasa hivi haumchukulii serious, sasa hivi unaona anajiongelesha sana, sasa hivi unaona wanaume wenzie hawako kama yeye, yeye hana dogo, sijui ana mdomo sana. Iko siku atakuja kuondoa kila kitu ambacho aliwekeza juu yako. Na ikifika wakati mwanaume akakwambia amua unachotaka, fanya unachotaka, ukae ukijua huyo mwanaume ameshaondoka, ameshakukatia tamaa. Uwekezaji wote alioufanya juu yako ameondoka nao. Na hapo ndipo utakapoanza kushuhudia mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Mwanaume wako akikwambia fanya unachotaka sasa hivi, mimi sikuzuii chochote, sikupangii chochote, na kuachia uhuru wako, usije ukafikiri ule uhuru ni mzuri. Na kadri unavyozidi kuishi utakuja kuelewa kwamba mwanaume huyu aliponiambia kwamba sasa hivi fanya unachotaka, ndio alikuwa ananiacha, ananipa mkono wa bye bye, mimi na yeye ndio ilikuwa basi tena. Kwa hiyo mwanamke, heshimu sana muda anaokupa mwanaume. Usije ukafikiri huyo mwanaume amekosa kazi za kufanya, anakaa na wewe saa zima, analalamika na wewe kwenye vitu asivyovipenda. Huyo mwanaume alikuwa na chaguo la kukuacha wewe hapo ulipo, akaenda kutafuta mwanamke mwingine. Hilo alikuwa analiweza sana, lakini yeye ni mwanaume mzuri, hajataka kukukatia tamaa, hajataka kutafuta mtu mkamilifu. Pamoja na madhaifu ulionayo, bado yuko na wewe, yuko upande wako, anakaa chini anakurekebisha. Mke wangu, tabia hii hapana, acha tabia hii, tabia hii mimi hainipendezi, tabia hii inaleta picha mbaya kwa watu, tabia hii ebu acha. Mavazi haya hebu usivae, mke wangu sipendi unavyojiweka hivi. Wewe unaona mume wako hana dogo, anaongea sana, ila siku akikwambia tu fanya unachotaka, bye bye, mwanaume ameenda, usije ukaja kulia. Mwanaume mzuri ukimwangalia huwa anaonekana kama mjinga sana kutokana na uvumilivu ambao anakuwa nao. Hakuna watu wana uvumilivu wa hali ya juu kama wanaume wazuri. Tabia ambazo wanaume wenzia hawawezi kuvumilia, yeye anaweza akajipa subira kwa muda kidogo kuvumilia, hata kama unadharau, una kiburi, huna heshima, anakaa na kufundisha. Mke wangu, hatutakiwi kuishi hivi, tunatakiwa kuishi hivi. Mke wangu, ukifanya hivi mimi sipendezwi, ukifanya hivi mimi ndio napendezwa. Mke wangu, kwa nini mimi nazungumza na wewe kila siku unielewi?
Kwa nini hutaki kujirekebisha? Kwa nini hutaki kubadilika? Huyo ndio mwanaume mzuri. Lakini ikifika siku akaacha, akawa hazungumzi na wewe, anakuacha ufanye kila unachojisikia, mwanaume ameenda. Mwanaume mzuri anakaa na wewe chini, anakwambia mke wangu, ni kweli nakupenda, napenda upendeze, napenda uvae vizuri, lakini sasa hivi mke wangu, angalia hali yetu ya kimaisha, tuko kupambania maisha. Mke wangu, hebu acha kupenda anasa, muda bado. Huko mke wangu tutafikia, utaishi maisha mazuri, utatumia simu nzuri, hebu acha haya unayoyafanya. Hutaki kusikia. Wewe ni bingwa wa kucheza michango, kwenda kujinunulia simu nzuri, unaingia unachukua simu za mkopo, unafanya nini? Mume wako anakwambia mke wangu, acha haya maisha. Kila nguo mpya inayotoka unataka uende ukanunue. Ikitoka handbag mpya unataka ukanunue. Kiatu kipya unataka ukanunue. Mawigi ya bei unataka uvae. Mwanaume hajakukatia tamaa, anakwambia mke wangu, haya maisha ya anasa achana nayo. Kuna muda utafika tutaishi hivi mke wangu, sasa hivi tulia, tupambanie maisha kwanza. Hutaki. Unamwambia mimi nina maisha yangu, mbona hizi pesa ni za kwangu binafsi, mbona najichezea mchango kwa jasho langu, mbona sijui nini na nini. Ikifika tu kipindi mume wako akakwambia mke wangu, mimi nimekuacha sasa hivi, nimekupa uhuru, fanya unachoona wewe ni sahihi kwako kujifanya. Mwanaume huyo ameenda. Na uzuri ni kwamba mwanaume huyo atakapokuacha sasa, atakapokuwa hahangaiki na wewe, atakapoondoa uwekezaji ambao amewekeza kwako, wewe ndio utaanza kumuhitaji. Wewe ndio utaanza kuona umuhimu wake. Wewe ndio utaanza kujua kwa nini huyu mwanaume alikuwa anateseka, kwa nini alikuwa anasafa na mimi, anakaa saa moja, mawili, matatu, ananielekeza, alikuwa anataka nini kwangu. Utakuja kujua wakati mwanaume ameshaondoka kwako. Nawaambia ukweli, wanaume wazuri ni wachache sana, na hauwezi kumreplace mwanaume mzuri hata mara moja, kwa sababu mwanaume mzuri amekaaga kama mjinga, ana subra mno, ana subra. Ndio maana nimekwambia miaka 3, 4, wengine 5 mpaka 7 analalamikaga na mke wake kwenye kitu kile kile. Mke wangu acha hiki, mke wangu acha hiki, mimi ukifanya hivi unanitoa kwenye mstari, mimi sipendi hiki. Bado atakuwa tu anakwambia mke wangu, mke wangu, anakuplease kila wakati. Sio kwamba anakuplease kwa sababu ana shida sana na wewe. Sio kwamba hakuna mwanamke mwingine atakayemuona huko nje. Ana matumaini na wewe kwa sababu anakupenda. Anataka ujirekebishe. Yaani kitu anachokitaka kwako huyo mwanaume ambaye anazungumza na wewe dada yangu ni ujirekebishe tu, umuelewe. Hawa wanaume ni watu wazuri sana. Hasa hasa akiwa mwanaume mzuri, ni mtu mzuri sana. Siku utakavyoanza kufuatisha vitu anavyovipenda, utaenjoy kwenye maisha yako. Utapata vitu vingi sana kwenye maisha yako. Na kuna wanaume wanawaambiaga ukweli kabisa, mke wangu, hizi tabia unazozifanya zinakukosesha vingi sana kutoka kwangu. Nafikiri mwanaume anakutambishia tu labda kweli hana cha kukufanyia. Sio kweli. Wanaume wazuri huwa wanakwazika sana. Wanaume wazuri hata kama anataka kukufanyia kitu kisha mkera, anatoka kwenye mstari. Hasa unaporudia kufanya vile vitu ambavyo anakupa muda wake kukaa na wewe, kuzungumza na wewe, unakuwa unamdisappoint kwa namna kubwa sana. Ndio maana anakuambia mke wangu, unakosa vingi sana kutoka kwangu. Wanaume wazuri wana subra sana, wavumilivu zaidi ya wavumilivu, na wanawekeza upendo na hisia kubwa sana kwenu nyinyi wake zao wanaowapenda. Mwanaume mzuri yeye sio kwamba ametofautiana na wanaume wengine, ila yeye ameamua kujiheshimu binafsi, ana principle zake. Ndio maana alipokupata wewe anajua mimi ninachokitaka kwa mwanamke wangu ni 1, 2, 3, na akishakipata yeye kwake haitokuwa shida. Yaani hivyo anavyokudai kwamba mke wangu naomba uwe na heshima, mke wangu naomba uwe msikivu, mke wangu naomba uwe msafi, mke wangu acha kudharau watu, mke wangu usionyeshe tabia hizi na hizi na hizi, hazipendezi. Hivyo anavyovisema kila siku kwako ndio vitu anavyovipenda. Na siku ukiamua kumsikiliza, ukakaa chini, umsikilize, muanze kuelewana, utaenjoy maisha. Kuna wanawake wengi sana wanalia, wamepoteza wanaume wazuri. Mimi wapo wanaonifuata wengi tu. Dada nisaidie, mwanaume wangu mzuri nampoteza. Nimemsaliti mume wangu mzuri, sasa hivi ndio kama hivi mwanaume mzuri anaondoka ananiacha. Tena wanaume wazuri inapofika kipindi ana give up, anaondoka kwako, huwa harudi. Ndio bahati mbaya zaidi. Huwezi ukasema kitu ambacho alikuwa anapiga kelele na wewe miaka 3, miaka 4, eti utabadilika leo alipofanya maamuzi ya kukuachia uhuru wako. No, mwanaume mzuri anaga hiyo subra. Mwanaume mzuri subra yake ina mipaka. Ikifika wakati akishaona mimi huyu mwanamke nimeshindwa, ndio basi tena huwa arudi.
Na ndio maana yeye anaweza akachukua muda mrefu sana akiwa anavumilia hayo madudu yako hayo, tabia zako mbovu mbovu hizo atazivumilia kwa muda mrefu tu, lakini ikifika siku akakwambia sasa hivi, sasa fanya unachotaka, sasa hivi uhuru nimekuachia. Hutaona nikizungumza na wewe kitu, sitopiga kelele na wewe, sitolalamika na wewe, sitokwambia kipi sipendi na kipi napenda, nataka uishi unavyotaka. Ukiona tu amesema hivyo, bye bye, ameenda mwanaume. Na wanaume wazuri nilishawambiaga toka siku za nyuma sana, wanaume wazuri hata usaliti sio wasaliti. Ndio maana kichwa chake kinaumia sana juu yako. Mwanaume akishakuwa msaliti hivi atawazaje vitu unavyovifanya wewe? Atakaeje na wewe masaa matatu analalamika kwenye kitu wakati anajua kabisa ana mtu wake mwingine wa kumuondoa stress? Si angekuwa anarudi hapo analala na kuamka anaondoka. Utajua wewe ufanye nini ufanye nini, yeye sio shida zake. Lakini huyu amewekeza kila kitu kwako. Wewe ndio mwanamke wa pekee kwenye maisha yake, ndio maana anakaa analalamika na wewe. Hana mwanamke mwingine. Angelikuwa na mwanamke mwingine, angeenda huko kwa mwanamke mwingine, angekuacha wewe ubaki hapo hapo na tabia zako. We mwanaume unaongea sana, we mwanaume unanitafutia sababu, unagubu sana. Siku akikwambia nimekuacha ufanye unachokitaka, ndo utajua kutafutiwa sababu ni kitu gani. Sasa hivi hizo sababu unazosema unatafutiwa, bado hujui unalolitenda. Mwanaume mzuri anakupa muda wa kujirekebisha, na ukikataa, siku akiondoa uwekezaji wake harudi tena. Yaani tena atakaa aanze kupoteza muda na wewe, huo muda mwanaume mzuri huwa hana. Akisha move on, ame move on. Utajua wewe na maisha yako. Na mwanaume mzuri anaondokaga kimya kimya, tena taratibu taratibu. Hivyo unavyozidi kumkera, unavyozidi kumdharau, unavyozidi kumpuuzia, ndivyo anavyozidi kuondoa uwekezaji aliyouweka kwako. Uvumilivu kila siku unaupunguza, subra kila siku unaipunguza, hisia kila siku unazipunguza, na upendo mwisho wa siku utaondoka. Atakuwa tu anakuangalia tu, uende wapi, ufanye nini, unaishi maisha yako ndani ya maisha yenu, yeye hajali, na yeye anaanza kujitengenezea maisha yake mengine. Ndio unakuta huyo mwanaume mzuri anaweza akakuachia hata nyumba nzima kabisa, asichukue chochote wala asiende mahakamani na wewe, anakuachia kila kitu, hufiki nacho popote. Na ukorofi ulionao hufiki nacho popote. Hiyo nyumba kama aliacha haijakarabatiwa, hautakarabati milele. Huwezi kufanya chochote kwenye maisha yako, kwa sababu kumpoteza tu huyo mwanaume kwako hutojisamehe. Nakwambia tu ukweli, hutojisamehe hilo kosa la kumpoteza mwanaume mzuri kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndugu yangu, mzingatie sana huyo mwanaume anayekaa na wewe saa zima, masaa mawili, masaa matatu anazungumza na wewe. Huyo mwanaume sio mtu mwenye maneno mengi, sio kwamba anapenda sana kuongea, hapana. Hapana, anajaribu kukushepu, kukutengeneza uwe mwanamke wake. Elewa kwamba ni kweli anakupenda, lakini bado wewe hujakaa kama mwanamke aliyekuwa anamtaka. Hauko kwenye standard alizokuwa anazitaka, ndio maana anapoteza muda wake kuzungumza na wewe. Mwanaume wako anakaa na wewe anaongea masaa matatu ni kama anafanya mahubiri. Na wewe ulivyokosa aibu, mume wangu akianza kuongea, yani utafikiri yuko kwenye hotuba, anaongea yule baba, yule baba anagubu yule. Shauri yako, usiseme sikukwambia. Utakapoanza kulia kilio cha mbwa mdomo juu, usiseme sikukwambia. Shauri yako, ila mimi nakwambia, jichunge sana na vitu unavyovifanya, usije ukaja kulia. Huu ndio ukweli ninaokupa leo hii. Hakuna mwanaume asiyekupenda atakaa na wewe saa zima anazungumza na wewe. Anazungumza nini na wewe dada yangu? Mwanaume asiyekupenda anakaa na wewe masaa mawili, masaa matatu, anaongea na wewe nini? Kipi ambacho anataka kibadilike kwako? Mwenzako ameoa mfanyakazi, amekuoa tu ukae kwenye nyumba yake, utajua mwenyewe ufanye nini usifanye nini, yeye sio shida zake. Lakini huyu anakwambia mke wangu, 1 2 3, badilika. Hivi mtu anayekwambia badilika, wewe bado unasema nakutafutia sababu, angekwambia badilika, si angekuacha uendelee kuwa na mitabia yako ya ovyo ili apate sababu ya kukuacha? Anakwambia kabisa, mke wangu, 1 2 3, naomba ujirekebishe, rekebika mke wangu, unanikosea. Wewe ulivyokosa aibu, huyu mwanaume anaongea sana. Haya, mke wangu, mavazi hayo unayovaa mimi sipendezwi nayo, naomba uache kuvaa mavazi hayo. Ungejua kama hutaki mwanamke anayevaa hivi, ungetafuta huyo unayeona atavaa kama unavyotaka wewe. Mimi usinipangie, na wewe umezidi, kila kitu unanipangia. Haya, atakuachia hayo mavazi unayovaa. Siku moja atasema, mke wangu, mimi nimekupa uhuru, go ahead, sasa hivi fanya unachotaka. Utalia wewe, utalia wewe kwenye maisha yako, hutoamini. Wanaume wazuri ndo wako hivyo hivyo. Dada yangu, mwanaume mzuri ndo yuko hivyo hivyo, unavyomtazama anakaa ni kama fala, Hajielewi, amechanganyikiwa, mjinga, anapenda kuongea, ana maneno mengi, yuko tofauti na wanaume wenzie, sijui nini na nini, unamdharau kwa kila namna. Huyo ndio mwanaume mzuri. Siku moja utalia vibaya sana. Usiseme sikukwambia. Ila nimekwambia mwanaume mzuri huwa anawekeza kila kitu. Ni kweli atapambana na wewe mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, minne, saba hata 10. Ila ikifika tu kipindi akasema mama, sasa hivi mimi nimekuachia uhuru, ujue ameshakukatia tamaa, hataki tena kujihusisha na wewe. Utajua wewe hata ukitembea uchi hatojali. Zitakuwa sio shida zake kwa sababu wewe utakuwa sio mwanamke wake tena. Kwa hiyo nakupa onyo moja, unapoenda kuolewa, ukiingia kwenye maisha ya mwanaume, tafadhali kuwa mke wake, utakuja kunishukuru. Hata kama hujakamilika, jitahidi sana kusikiliza vitu anavyovipenda na ujirekebishe. Jitahidi sana kutii kwenye maagizo anayokupatia wewe. Akikwambia mimi hiki na hiki sipendi, achana nacho. Akikwambia mke wangu mimi hiki na hiki hakinipendezi, na wewe kisiwe kinakupendeza pia. Akikwambia haya mavazi mimi siyakubali, yaondoe moyoni mwako, hata kama ulikuwa unayapenda, itakusaidia. Ila kiburi chako hicho, oh, mimi nilikuwa navaa hivi toka kwetu, hakuna aliyekuwa ananipangia, shauri yako. Hutokana mwanaume mwingine yeyote yule kwa tabia zako hizo. Na kama ukimpata atakayekupokea kama ulivyo, huyo ndo wale hawana upendo wa kweli. Anakuoa anakukalisha pale, utajua wewe fanyaga unachotaka na yeye anafanya anachotaka. Jamani, shauri zenu. Kuishi na mwanaume mzuri sio kazi rahisi. Mwanaume mzuri lazima aje kubadilisha vitu fulani kwenye maisha yako. Na kama utakuwa uko tayari kubadilisha hivyo vitu, basi mwanaume atakuacha uendelee na utaratibu wako, atabadilika yeye, kwa sababu atagundua kwamba hii nguvu ninayowekeza kwa huyu mwanamke, bora nifanye mambo mengine, au bora niwekeze kwa mwanamke mwingine ambaye anaweza akanisikiliza na akaanza kufanya vile ninavyovipenda. Ndugu yangu, shauri yako, usiseme sikukwambia.